Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Tanasha Donna Oketch. Baada ya Tanasha bwana kuwa ameposti picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza akiwa huko Zanzibar alipokuwa akishuti. Namuona hapa director Kenny ndo alikuwa anasimamia hiyo project mpya ya Tanasha Donna Oketch. Inawezekana wanashuti okay wimbo ambao Tanasha tayari kashautoa. Hapa watu bwana so wakaja wakaanza kumuhusisha Zuchu. Kama kuna huyu hapa anasema kwamba ila Zuchu ni mrembo walai, akaweka emoji za kucheka. Anasema hajichubui, alafu anampenda sana Tanasha. So huyu hapa anasema Zuchu ni mrembo walai, hajichubui, alafu anampenda sana Tanasha. So huyu hapa sijui ameona Tanasha anajichubua. Huyu akaja akasema anayejichubua ni nani sasa we naye Bikidude. So huyu hapa anamuuliza we Bikidude, anayejichubua ni nani? Huyu akaja akasema urembo upi huu ambao Zuchu uko nao? Kwamba urembo upi huu ambao Zuchu yuko nao ambao wewe unauongelea? Huyu akaja akasema urembo ambao wewe huna ndo Zuchu uko nao. Huyu akaja akasema du, kwisha habari yake. Sasa kwamba unaelewa nini ukisikia urembo? Tatizo hujiamini kipenzi, pole. Urembo ambao huna ndo alionao yeye Zuchu. Yakaja akasema sura yako mbaya kama umekula mavi. Jamani. Yakaja akasema anayejichubua nimemsahau ningekutajia. Yakasema kwamba wewe umetoka wapi? Kinyesi do. Yakaja akasema pia kwamba huo wanja ulioupaka kama jini limetoroka ukweni. Yaani hapa tu kisa ni kwamba aliyeleta hiyo issue ya kwamba Zuchu anamzidi urembo Tanasha ndo kaharibu. So huyu hapa anasema huo uwanja wako uliojichubua kama jini limetoroka ukweni. Kwa sababu kwamba huyu hajajichubua dia, ni half caste, ni Mkenya na Muitalia. Yakasa kwamba we koma, mimi ni mrembo aswa, labda wewe ndio huna urembo wowote ule. Huyu hapa akaja akasema kwamba we coming soon. Yakaja akasema Queen and more, mashallah, kwa sababu kwamba gorgeous Tanasha. Kwa sababu kwamba hivi Diamond alikuwaje, ilikuwaje akaacha hii mali? Yakaja akasema ungekuwa wewe ungeweza, kila baada ya masaa 2 ya kuombe hela. Zuchu hahitaji gharama, ujinga peleka Kenya. Watu wana hasira kweli kweli. So huyu hapa ameuliza swali tu, hivi ilikuwaje Diamond Platnumz akaacha hii mali? So huyu hapa anasema ungekuwa wewe ungeweza, kila baada ya masaa 2 mtu akuombe hela. Zuchu hahitaji gharama, ujinga peleka Kenya. Yakaja akasema kapata mteremko, sasa mbona hamuoi? Kwamba huyu hapa anasema kama Diamond Platnumz kapata mteremko, sasa mbona hataki kumuoa Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kasema asubiri kwanza kidogo akuekue. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba yani na mimi sielewi, kwa sababu kwamba girl like her are not meant for him, she deserved way better. Huyu akasema pia kwamba hiyo kizungu itachangamka, itachanganya watu. Huyu akaja akasema kwamba toa Kenya kwa mdomo, yuko Madam Filter, kwamba toa Kenya kwa mdomo, kwamba toa Kenya kwa mdomo yako Madam Filter. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba see who is talking. So you think Kenyans be like your lady who got no respect and self value but sleeping with her boss na kuzidisha kupakwa baby oil akipididiwa. Anasema sanitize your head before mentioning Kenya with your stinking mouth. Huyu akaja akasema kwamba tell her such a date shine. Au akaja akasema pia kwamba let's pray for her to mature as a woman tea. Yakasema kwamba kwa ile kizungu ya Tanasha Donna Oketch Mr. Thirty-First angewezana nayo kweli. Our girl is safe, laugh out loudly. Kwa sababu kwamba nina mashaka na akili yako hauko sawa wewe, haki utakuwa na mawazo kipenzi.
Sasa wewe unadhurika na nini yeye kupakwa mafuta ya watoto? Anasema na wewe ni nani uropoke kama hivyo, watu waumie. Sikiliza kipenzi, sema malizia, maliza yote yaliyopita yamepita na yatakayokuja yatawaumiza sana ninyi na chuki zenu. Poleni sana na usirudie tena kuropokea kama hivyo. Yakaja akasema pia kwamba kwani wewe unaogopa kumwambia huo upuzi wako, ila umeniamshia vilivyo vimeleta kwenye kwamba kwamba umeniamshia vilivyolala kwenye mwili wangu. Anasema huna jipya, komenti na upite. Anasema Detty Shine. Yakaja pia kwamba our Kenyan queen very demure Mama NJ. Yakasema pia kwamba so lovely. Yakasema pia kwamba so queen, I love you so much. Yakasema oh, I miss you so much Tanasha. Huyu akaja akasema our Kenyan own, kwa sababu kwamba definition of beautiful. Huyu akaja akasema this right here. Huyu akaja akasema her lips. Huyu akasema pia kwamba inspired by Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha kutengeneza lips zake aliyemuinspire alikuwa ni Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema huko juu sana Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba yeah queen, kwa sababu kwamba so cute. Director Ken akaja kwa emoji ya bomb hapa, kwa sababu kwamba lazima utokee kwenye video mwishoni, unyama sana, kwa sababu kwamba Ken kama ana nyapia nyapia hivi hii pisi. So huyu hapa anasema eti Ken ana nyapia nyapia pisi Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba he mashavu yamekuwa makubwa, girl don't add weight please.